So Zaka alichokuwa anajaribu kujibu jana, mimi ndio kilinikata, nikasema hii nitakuja kuongea kwa sababu mimi habari nilizonazo Feisal na Simba mambo tayari. Feisal ameshawagomea Azam 3 times hadi 4th times kwamba kila kitu kukaa mezani kusaini mkataba mpya hataki. Tena mkataba anaboreshewa, anaambiwa utakuwa una kipengele cha mshahara wa milioni 50.
Milioni 50 bwana.
Alafu anawekewa milioni 800. Kipengele cha yeye tu kuongezewa mkataba na chenye kuongezewa huko mbele milioni 800, mchezaji ambaye tayari ulikuwa naye uko naye kwenye klabu bado unamshawishi hadi kufikia milioni 800, hadi unamshawishi kufikia hadi milioni 50 mshahara kwa mwezi, kitu ambacho kwa mchezaji wa ndani anaolipwa zaidi ndio anakuwa yeye Feisal. Kwa nini wamempandishia hilo? Ngoja nikupe, Zaka anapaswa kuja kutuprove hapa sasa hivi. Anachotakiwa kuja kutuprove sisi, kwa nini Azam wanaweka kipengele cha milioni 50 mshahara? Kwa nini Azam wanaweka hadi milioni 800 kwa ajili ya kumboreshea Feisal mkataba wake wa miaka mingine? Utaona wazi kwamba tayari Azam ameshikwa pabaya.
Bofu, mambo vipi?
Bana fresh bana, mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu kwa vizuri kaka.
Mimi silalamiki.
Sawa, sasa taarifa kubwa bwana ni ya Feisal Salum Feitoto. Zaka za kazi kama vile ameumbua wekundu wa Msimbazi Simba na kusema kwamba dili hiyo hakuna na Simba hawana fedha za kumchukua Feisal Salum Feitoto. Shida kubwa pia Young Africans wanataka bilioni 1. Zaka kauliza Simba wanazo? Hawana hizo pesa na hivyo hatuko tayari kumuuza Feisal Salum Feitoto kwa mujibu wa Zaka za kazi. Tukasema hapana. Friji Bovu amesema yeye ana taarifa zote kuhusiana na Feisal Salum Feitoto. Friji lako aligandishi kaka. Hiki ambacho kinazungumzwa na msemaji wa Azam FC, je, kina uhusiano na uhalisia?
Kwanza jana nimetoka kuposti kwenye page yangu ya Instagram. Nafikiri hicho ndicho ambacho kimekutoa mkuku mkuku ukaja hapa.
Yes.
Jana nimeposti kwenye page yangu ya Instagram nikaandika kitu hapa. Unaweza ukawasomea watu afu ukaniuliza maswali.
Bana, kwenye peji yako kichwa cha habari kikubwa ulisema usiamini sana wasemaji, pesa inaongea kwa sauti kubwa. Lakini sasa ukaendelea kusema kwamba nimesikia kelele nyingi za wasemaji kuwa timu fulani haina pesa ya kusajili mchezaji wetu. Baada ya hapo wanapata aibu kubwa. Nimemsikia ofisa habari wa Azam FC anajibu suala la Feisal kutakiwa na Simba, anaongea kwa jazba kana kwamba hataki kusikia kabisa Feisal anaenda Simba. Nilitegemea kama afisa habari wa klabu kubwa akipigiwa masuala kuhusu Feisal Salum angejibu very short and clear, tena kwa utuo kuwa hatuna ofa ya Simba mezani ikimtaka Feisal Salum, kama ikitokea wamefika tutawapa taarifa. Zaka anajibu kwa jazba kuwa Simba hawana uwezo wa kumsajili Fei, mkataba wake una kifungu cha kuwapa Yanga bilioni 1. Inabidi Simba watoe bilioni 2.5 ili Yanga wapate, Azam tupate pesa. Anaulizwa Fei akitaka kuvunja mkataba inabidi Azam iwalipe bei gani? Hana majibu. Lakini kipengele cha Yanga kupewa bilioni 1 majibu anayo. Guys, maofisa habari hebu wafanye kazi zao kwa weledi. Ishu za usajili ni pesa zinaongea, wasemaji wanapewa tu taarifa. Swali dogo tu, kama Simba hawajashikwa pabaya hizi jazba kama Simba hajawashika pabaya hizi jazba zinatoka wapi? Alama ya kuuliza. Ukweli ni kwamba Feisal Salum amechagua nyekundu na nyeupe, hana muda wa kupoteza tena. Ulimaliza hivyo, na ndio maana nikasema bwana, wewe taarifa unazo nyeti kweli kweli. Tuanzie hapo kwenye friji lako, mambo ya Fei yapoje? Maana mimi mwenyewe nimeona kama Zaka za kazi amezungumza kwa jazba. Je, ukweli wa haya mambo yako vipi friji?
Interview mbona kama imeisha? Si umesoma yote hiyo uliowazungumza?
Yeah.
Interview yote imeishia hapo. Unajua kwa sababu gani?
Yes.
Niliandika hiki kitu kwa sababu najaribu kuwapa njia nzuri wasemaji wanapaswa kukaa. Unajua sio kwamba sisi tuko tu tunaongea, tunachambua mpira, sisi tuna waandishi wa habari, tuna host vipindi, kwamba sisi hatujui kuongoza hivi vilabu hasa katika idara ya habari. Tunajua, ndio maana tunatoa pia elimu sometime. Unajua ukisoma public relationship, ukishasomea PR unajua namna gani ya kuhandle temper ya kwako na unajua namna gani ya kuilinda na kuprotect club yako, na protect vipi club yako na wachezaji wako kwa njia gani na mambo kama hayo. Lakini pia unapaswa kuheshimu vilabu vingine pia. Sasa kitu ambacho alikuwa anakifanya Zaka za Kazi ni kutokuheshimu brand za watu wengine pia, kwa maana kutokuheshimu Simba. Unawezaje kusema kwamba Simba hawezi kumchukua Faisal Salum? Na hapo hapo umesikia tu Mohamed Dewji ameshatoa bilioni mpaka sasa hivi bilioni ngapi? Bilioni 87 kwa miaka hata haijafika miaka 6. Kwa hiyo utaona namna ambavyo alikuwa anaongea kwa jazba, kwa hasira, kwa sababu tayari kuna chokochoko zipo, kwa sababu tayari Simba ameshabisha hodi mara nyingi pale Azam, na tayari kuna 90% Faisal kwenda kucheza Simba, anazijua hizo asilimia na anafahamu Simba wanatumia nguvu gani kumpata Faisal Salum, anajua hilo. Ndio maana leo hii anajaribu kuwatikisa Simba ili wasiendelee kumfuatilia Faisal wakati tayari Simba na Faisal washamalizana. Unaelewa vizuri? Wasemaji wangetulia kwa sababu unajua, ngoja nikupe kitu Sisco, mkataba wa mchezaji ni baina ya mchezaji na club. You have to take this. Ni baina ya nani? Mchezaji na club.
Mchezaji na klabu, yes.
Yaani kwa maana mchezaji na mwajiri, sio mchezaji na klabu, mchezaji na mwajiri wake.
Na mwajiri, yes.
Ndo mkataba fujo sana. Ndo mkataba unavyokuwa. Sasa ule mkataba eti sio kwamba Faisal jamani anaubeba ule mkataba kutoka Yanga na wampelekea Zaka za Kazi. Ule mkataba Faisal anavyoingia na klabu ya Azam FC, ule mkataba anajua CEO wa klabu ya Azam, management ya Azam ndio inafahamu hayo yote, na mmiliki wa timu mzee Yusuf Bakhresa. Kwa hiyo msemaji yeye kazi yake ni moja tu, kupewa taarifa, nenda kaseme hiki na hiki na hiki kwenye media kwamba Faisal ameingia mkataba miaka miwili mitatu, na hata kipengele cha Faisal analipwa mkataba, analipwa bei gani kwenye mkataba wake, mshahara wake kwa mwezi, hapaswi kujua.
Yeah.
Yaani afisa habari wewe pambania ugali wako.
Yeah.
Wewe kupaswa kujua Faisal analipwa shilingi ngapi, hiyo haikuhusu. Kuhusu Faisal anapewa bonus bei gani, hiyo haikuhusu.
Haikuhusu.
Kuhusu mkataba wa Faisal alikotoka timu yake huko na Azam FC una kipengele gani, wewe pia haikuhusu, kwa sababu mkataba ni baina ya watu wawili. Kwani wewe leo unajua mimi nalipwa mshahara shilingi ngapi?
Hapana.
Wewe unajua mimi Mwamposa analipa bei gani?
Hapana. Hapana.
Mimi najua unalipwa shilingi ngapi?
Hapana.
Lakini tunaonana, tuna shine, tuna enjoy maisha.
Yes. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mkataba ni secret between aliyoniajiri na mimi mwajiriwa.
Yes.
So Zaka alichokuwa anajaribu kujibu jana, mimi ndio kilinikata, nikasema hii nitakuja kuongea kwa sababu mimi habari nilizonazo Faisal na Simba mambo tayari. Faisal ameshawagomea Azam 3 times hadi 4th times kwamba kila kitu kukaa mezani kusaini mkataba mpya hataki. Tena mkataba anaboreshewa, anaambiwa utakuwa una kipengele cha mshahara wa milioni 50.
Milioni 50 bwana.
Alafu anawekewa milioni 800. Kipengele cha yeye tu kuongezewa mkataba na chenye kuongezewa huko mbele milioni 800, mchezaji ambaye tayari ulikuwa naye uko naye kwenye klabu bado unamshawishi hadi kufikia milioni 800, hadi unamshawishi kufikia hadi milioni 50 mshahara kwa mwezi, kitu ambacho kwa mchezaji wa ndani anaolipwa zaidi ndio anakuwa yeye Faisal. Kwa nini wamempandishia hilo? Ngoja nikupe, Zaka anapaswa kuja kutuprove hapa sasa hivi. Anachotakiwa kuja kutuprove sisi, kwa nini Azam wanaweka kipengele cha milioni 50 mshahara? Kwa nini Azam wanaweka hadi milioni 800 kwa ajili ya kumboreshea Faisal mkataba wake wa miaka mingine? Utaona wazi kwamba tayari Azam wameshikwa pabaya.
Okay.
Wameshikwaje pabaya? Simba wamepeleka donge nono, Simba wamepeleka ushawishi wao wa brand yao ya klabu yao, wamepeleka project yao kwa Faisal Salum, wamepeleka project kwa watu ambao Simba wanawamudu pale Azam. Nyie kama mtabana kwa Faisal, Simba wana mlango mwingine wa kwenda. Kuna mwanachama mkubwa wa Simba pale, Mzee Salim Said Bakhresa. Bana, vipi sisi tunapeleka pesa kiasi hiki tunamtaka Faisal? Na of course Faisal anaitaka Simba. Leo hii Faisal yuko radhi akacheze Yanga au Simba kuliko kubaki Azam. Pale kwenda Azam, Faisal alienda kurise thamani. Sio kwamba alitamani kwenda kucheza Azam, chukua hiyo. Chukua Faisal kutoka Yanga kwenda Azam ilikuwa ni option.
Hiyo.
Nafanyaje kwenye maisha yangu? Hali yangu ni mbaya. Nakula ugali na mlenda. Sili nyama, wenzangu wanakula nyama na kaangisha. Siendeshi gari zuri, sina maisha mazuri, mshahara wangu uko chini, nataka mshahara uboreshe. Ameenda Azam pale kwa ajili ya kuboresha maslahi na kujibrand yeye mwenyewe, lakini pia kupandisha thamani yake. Sio kwamba alipenda kwenda kucheza Azam. Faisal hakupenda kwenda kucheza Azam. Pale alienda kurise thamani kwamba na sisi wachezaji wazawa tuheshimiwe, lakini moyo wa Faisal ilikuwa kucheza vilabu vikubwa. Sasa hiki ambacho anakifanya, amecheza misimu miwili amewasaidia. Msimu wa kwanza Faisal amewafikisha Azam nafasi ya pili, wakaenda hadi kombe la ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah.
Faisal anapambania MVP pamoja na Stephanieazizki pale.
Yes.
Anafunga magoli mengi hadi dakika za mwisho. Faisal huyo msimu ulioisha amechagua upande wake. Mimi sitaki sasa hivi kufunga magoli. Mimi nataka nikatoe assist. Assist 13 anamaliza, yuko pale juu. Mchezaji bora top class kwa sasa kwenye ligi yetu. Hauwezi ukamkompea mchezaji yote aliyoko Yanga pale. Upati. Quality ya Faisal, huyo Pacome huyo mchukue. Sawa? Mchanganye na Maxi, bado ipati quality ya nani? Ya Faisal Salum ipati.
Okay.
Kwa nini? Huyo Max ana ups and down. Mara leo ameteguka kidogo, mara sijui Pacome naye kaumia kidogo. Faisal brother non-stop player. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Non-stop?
Player.
Yaani mchezaji ambaye yani msimu unaanza hadi unamaliza yuko ndani. Mchezaji msimu unaanza halali, haugui mafua, hafanyi chochote, yuko uwanjani. Quality ile ile, class ile ile. Azam anaumia kumkosa mchezaji kama vile, lakini wanashindwa kufahamu Faisal ni mchezaji wa timu kubwa. Faisal sio mchezaji ambaye anacheza ligi kuu then hapati kombe, anacheza ligi kuu then haendi michuano ya kimataifa, havuki makundi, anaishia tu pale pale. Leo Florent Ibenge ameingia pale kwa sababu ya kufanyaje? Ya kupambana Azam walau yasogee, lakini Faisal is too late. Leo huwezi ukamshawishi Faisal abaki kwa sababu ya project ya Ibenge. Faisal amechagua kwenda kucheza Simba ili akaonekane maradufu, lakini zaidi anafahamu Simba kwenda robo finali ni swala uhakika. Unapoenda robo finali mara kwa mara, it means kwamba mchezaji pia anajitangaza na anajiuza pia. Sasa Faisal na Simba malizana, habari hiyo. Faisal na Simba malizana, terms binafsi, personal terms zile tayari, mshahara atakayolipwa na fedha ambazo atapewa Faisal. Azam FC tayari wamesha, kwa upande wa viongozi wanafahamu kila kitu. Kwa upande wa wasemaji wasio na jazba kusema eti oh, Simba hataweza kuvunja mkataba. Masanza aliongea Singida kwamba Jonathan Sowah ni dola milioni 1 or around bilioni 2 na kitu huko.
Yeah.
Lakini leo unaambiwa Sowah ameenda bure pale Simba.
Yeah.
Kwa nini ameenda bure? Kwa sababu hizi timu ni kubwa, timu zina ushawishi, wachezaji wana tamaa. Mimi natamani kacheze sehemu fulani ili niweze kufikia malengo yangu fulani. Kwa hiyo Zaka akisema Simba hawezi kumsajili Faisal Salum, big wrong. Na hapaswi kuongea kwa jazba, anapaswa kuwa kama, anapaswa kusikiliza yeye anapewa taarifa gani. Lakini kingine, hii bilioni 1 ambayo Yanga anapaswa kuipata, hicho kipengele anayosema Zaka ipo. Msimamizi wa Faisal Salum yule mama Jasmine Razak ameongea kwamba kipengele kile hakipo. Yaani Yanga apate bilioni 1 kwa Faisal. Why? Na wale Azam watapata bei gani? Ikiwa kipengele Yasmin Razak alisema hakipo, kwa Zaka anapozungumza vile it means anataka kuwahadaa watu. Sawa sawa? Kuwahadaa watu kwamba ili jambo haliwezekani, kuwashushia Simba kwamba hawataweza. Lakini mwisho wa siku Faisal wazazi wake wote wameshakubali Faisal kwenda Simba. Moyo wake leo ni Simba, ukichanja ni Simba. So issue ya Faisal kwenda Simba just matter of time. Yaani ni swala la muda tu. Kwa hiyo hizi zingine ni propaganda tu. Haya, what if ameenda, haya, ameenda Simba. Zaka atawaambia nini watu? Nakuuliza.
Changamoto.
Atawaambia nini? Kwamba oh, nilisema hawezi, Simba hawezi. Okay, wameweza, leo ameingia bilioni 20. Haya, Jeruti ameingia. Jeruti akisema okay, mnataka bilioni 2.5, hizo hapo bilioni 3. Watafanyaje?
Bwana changamoto.
Watu wana hela. Watu wametulia tu, wana hela zao. Kwa hiyo mwisho wa siku tuwape watu wa heshima zao. Faisal kwangu mimi ni mchezaji bora. Kusajiliwa kwa bilioni 1 Faisal ana deserve kwa sasa kwenye ligi yetu. Na msimu ujao Faisal kubaki Azam ni kitendawili kingine ambacho hakiwezi kuteguliwa. Faisal amechagua kwenda Simba.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.